Hello, mambo vipi mtazamaji wa Top TV? Karibu kwenye E-Live, yani Entertainment Live. Ni kipindi ambacho kinakuburudisha lakini vile vile kinakuelimisha na kinakujia kwa udhamini mkubwa wa Grace Company Limited.
Aha.
Ni watengenezaji wa bidhaa za asili ambazo hazina kemikali, yani hazibadilishi muonekano wako na kuwa wa kitofauti. Lakini kwenye kipindi chetu tutakuwa na mada bila kusahau Song of the Day pamoja na Top Action, vile vile kwenye swala zima la fashion ya kama unavyofahamu siku hizi kila kitu kinaendana na fashion ya Kwa hiyo mimi naitwa Mariam, nikwambie niko na
Vile vile tutakuwa na fashion ya na wakati
Lydia Susan Masisi.
Sarafina Maxi, na vile vile vyote tutakutajia hapo utavipata katika ndani ya E-Live.
Okay, twende break fupi, tukirudi nitakwambia ni kitu gani au ni mada ipi ambayo tumeiandaa hapa mezani.
Hii ni kutoka Tanzania hadi duniani kote. Kampuni ya Kitanzania ya Grace Products Limited yenye uzoefu zaidi ya miaka 10 katika uzalishaji wa vipodozi vya asili na ubora wa hali ya juu. Sasa kwa kuendelea kuthibitisha hilo, tunakuletea bidhaa zifuatazo: Grace Zoazoa Manjano Soap, Grace Zoazoa Honey Soap, Grace Organic Lotion Garlic and Honey, Grace Organic Lotion Zoa Zoa, Grace Organic My Baby Gardener, Grace Avocado Hair and Body Gardener, Grace Organic Facial Polish, Grace Herbal Shampoo and Conditioner, Grace Liquid Soap, Grace Disinfectant, Grace Zoazoa ya meno ya watoto pamoja na ya wakubwa. Bidhaa hizi zinapatikana kwenye maduka yote ya vipodozi na dawa nchi nzima. Grace Products is the way to go.
Mtazamaji wa E-Live, kama nilivyokuambia, huu ndio muda wa kufahamu ni mada ipi ambayo tumeiandaa siku ya leo. Mada yetu inazungumza au inasema kuwa kwa nini watu hawajikubali walivyo.
Aya.
Ndio mada ambayo tunayo siku hii ya leo. Na kwa kuanza, mimi naweza nikasema kutojikubali ni yani niseme labda kutoji appreciate kwa lugha ya Kiingereza, yani ujikubali wewe mwenyewe ulivyo.
Yes.
Nikiongezea mfano, labda kwa mfano mtu unatoka nyumbani, si mimi hapa nimejiandaa nimekuja, lakini ghafla nikifika sehemu naanza kunywea, yani ile inakuwa kama mkiwa, kutokana na labda najiona sijapendeza, wakati nimetoka nyumbani nimejiangalia kwenye kioo na nimechagua nguo mimi mwenyewe.
Ndio. Sababu ni nini?
Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kinaboa.
Yeah.
Kabisa. Na vile vile mimi naweza kusema kwamba yale yani mambo ya kuiga, kwamba umetoka nyumbani umejiamini kabisa na umevaa mwenyewe, umejitathmini kwamba hapo saizi nipo vizuri. Unafika barabarani unakutana na mtu mwingine, unamwona kwamba yeye alivyovaa, ukijithamanisha na wewe unajikuta kwamba yeye ndo amependeza zaidi kuliko mimi. Na kwa nini usijikubali kama kweli vile vitu umefanya mwenyewe?
Mi kuna kitu ambacho najaribu kukitazama kwamba yani unakutanaje na mtu amependeza alafu ghafla unaanza kujisikia niwe vibaya. Yani kwa nini mtu unakuwa hivyo?
Nikija kwa upande wa labda nije kwa upande wa wadada, nikiacha na upande wa wanaume, wadada. Unakuta msichana katoka labda kwao mila yao ni wanavaa nguo za kiheshima nini mpaka chini nini, yani no mbano no what hivyo. Sasa unakuta amevaa tu nguo yake hizo za kiheshima heshima hivyo. Ana wenzake anakuambia, ah, umependeza, unamwambia umependeza kweli, yani unaonekana binti mwenye heshima sijui na nini, na yeye anajiona amependeza nini na nini hivyo. Akienda tu barabarani anakutana na binti sasa mbano huo, tight ya nguvu mpaka umo laba nini kali nini, alafu yeye kwao kilokole kama kawaida, umeona? Kwa hiyo anajiona yeye hamna kitu. Yaani hapo ndo unaweza sema kwamba kujikubali, kutojikubali, yani hapo sasa.
Ndio maana mi nazidi kuzungumzia kwenye ishu ya kujiamini, kwa sababu ujue kuna watu wengi ambao labda hawajazoea kuvaa nguo fupi, wao wanavaa nguo ndefu, lakini the way wanavyoziboresha zile nguo ndefu ni wanapendeza kuliko hata mtu ambaye kavaa nguo fupi.
Ehe.
Kwa hiyo issue ni kujiamini. Yaani ukishajiamini, mimi napenda kuvaa nguo fulani na nimeivaa, nimejidesign mwenyewe na ninatoka, mimi kiukweli mtu anibabaishagi. Yaani hata mimi nimevaa nguo ya kuchekesha vipi?
Sasa watu yani wasichana wa sasa hivi wakibanwa ndio wanajiona kwamba wamependeza, hata kama
Wamependeza.
Wamependeza.
wakikutana na mtu mwingine kavaa yani kuliko wao, lakini wao wakijiangalia mbano walionao wanajiona wamenyuka kuliko yule.
Lakini mi nadhani sababu nyingine inakuja kwenye mtu mpaka kuto kujikubali, kutoendana na sehemu husika anayokuwepo.
Yeah.
Yeah.
Yaani unakuta mtu hajui kucheza na dress code.
Yeah.
Kabisa ni kama Unaenda kwenye sherehe unavaa nguo za club.
Ehe, anavaa nguo ya kwenda beach au club. Kwa hiyo lazima ukifika kule usijiamini. Kwa sababu gani?
Lazima ujishtukie.
Lazima utajishtukia. Unaenda labda kwenye event ya kiserikali umevaa nguo ya ajabu. Lazima utajishtukia kwa sababu kwa utakuta watu wamepiga vikoti fulani hivi, mtu kavaa topi yake nzuri, wewe sasa labda umevaa kinguo cha ajabu.
Na kwanza hawezi kukuruhusu mlinzi kwenda kuongea kwa waziri mkuu kwa nani pale getini upiti.
Kwa sasa hivi wenyewe wanaangalia kwamba ni utandawazi, wanaenda kiwakati zaidi.
Huwezi.
Mtu sasa hivi kweli, yani tusichukulie mfano Lydia, wewe ukatoka hapa sasa hivi ndio ukaenda sehemu ya tukio kama hili, umevaa, kwa sababu mtu hawezi kukujali, umevaa mwenyewe na ulivyotoka umejikubali.
Okay, yani issue tukizungumzia kujikubali ni swala zima la, yani unakuta mtu anatoka nyumbani.
Ni
Yani hapa namzungumzia yule anatoka nyumbani, nguo ni za kwake, either amenunua yeye mwenyewe kuanzia juu mpaka chini.
Yeah.
Kama saluni ameenda amesuka mwenyewe, alafu sasa anafika sehemu unakuta aji appreciate alivyovaa. Katika toka kajiangalia kwenye kioo mwenyewe kaona kila kitu.
Yeah.
Yani inakuwaje? Yani inakuwaje mtu usijikubali? Au unakuta mwingine kwenye upande wa dada. Ujue wadada tunawagusia sana kwa sababu ndo watu ambao wahusika.
Yani ndo wahusika tuseme.
Unakuta mtu anajua kabisa mimi na nikivaa kitu fulani nakuwa ndo the best. Yani napendeza. Lakini unakuta mtu yupo kwenye muonekano fulani anataka ende saluni akasuke nywele fulani.
Na hajatathmini kwamba zile nywele yeye atakaposuka zitakuwaje au zitamweka katika hali gani.
Kwa hiyo yani issue jijue, yani ukijijua unapendeza kitu gani, unapenda mwenyewe kitu gani, basi kama umeshindwa wewe mwenyewe jaribu kutafuta washauri. Unajua kuna sometimes mimi nijitolee mfano mimi.
Ushauri ya ni kitu cha msingi. Yeah.
Mimi kuna muda mwingine naweza nikavaa nikajiona nimependeza, umeona? Kutokana na mazingira ninayoenda. Nikijiona nina mashaka sitoki hivi hivi, lazima nipitie kwenye comment za wanafamilia. Yaani hapo kama dadangu yupo karibu, kama mama yangu, jamani mnanionaje? Ah, badilisha kitu fulani, sawa. Au nenda uko vizuri, sawa. Kwa hiyo ile sometimes unapotoka kulupu kulupu kujifanya mjuaji sana, ndio unajikuta unafika sehemu hauna confidence. Mtazamaji wa eLife, mada yetu inasema ni kuhusiana kwa nini watu hawajikubali.
Hawajikubali
Kama unavyoona mdahalo unazidi kuwa hot ndani.
Yeah. Yeah.
Twende break fupi, tukirudi tutaendelea na mada hii.
Hii ni kutoka Tanzania hadi duniani kote. Kampuni ya Kitanzania ya Grace Products Limited yenye uzoefu zaidi ya miaka 10 katika uzalishaji wa vipodozi vya asili na ubora wa hali ya juu. Sasa kwa kuendelea kuthibitisha hilo, tunakuletea bidhaa zifuatazo: Grace Zoazoa Manjano Soap, Grace Zoazoa Honey Soap, Grace Organic Lotion Garlic and Honey, Grace Organic Lotion Zoa Zoa, Grace Organic My Baby Gardener, Grace Avocado Hair and Body Gardener, Grace Organic Facial Polish, Grace Herbal Shampoo and Conditioner, Grace Liquid Soap, Grace Disinfectant, Grace Zoazoa ya meno ya watoto pamoja na ya wakubwa. Bidhaa hizi zinapatikana kwenye maduka yote ya vipodozi na dawa nchi nzima. Grace Products is the way to go.
Okay, mtazamaji wa eLife, kama tulivyokuambia mada yetu inasema kwa nini watu hawajikubali, na kama umeona tumezungumzia sana kwenye upande wa wadada.
wa wanawake.
Oh, dada.
Mimi naona sasa hivi tuhamie upande wa pili kwa sababu tunaonekana kama wadada tuna
Yeah.
Tunaonea
Tunawafavor sana.
Aha, okay, hem tuangalie kwenye upande wa wavulana.
sana ya
Tukianza kwenye upande wa wavulana, unajua kuna wavulana ambao hawajikubali.
Eh.
kabisa. Wapo tena wengi.
Yaani wavulana unakuta mtu hajikubali.
Yeah.
Labda unakuta hapo mkaka wa watu kampenda Lydia. Usicheke. Ila sasa ile kumfuata Lydia, hivi mi the way nilivyo Lydia anaweza akanikubali kweli?
Kweli inatokea. Yaani akijiangalia jinsi ilivyo.
Ndio maana mtu akija ananianzia, anakuanzia, sio ananianzia, yani hiyo ni mfano, yani mfano, sio mfano hai, ni mfano tu yani. Anakuja, unajua mimi dada, aanze kwamba sijui nakupenda, yani nina nani yangu amenitia short sana kule ofisini.
Anatafuta sababu ya kukuingia.
Anatafuta sababu ili aweze kukukaribia.
Yani nilimempa gari kaliharibu. Sasa kwa hiyo hapo akashaiteka akili yangu, hey, kumbe ana gari ana.
Okay. Yaani lakini kikubwa ni kuhusiana na wavulana kutojikubali. Unakuta mtu ndo kama hivyo, kampenda mtu lakini anaona nikimfuata Lydia, the way nilivyo, labda Lydia anapenda mtu wa design fulani, anakuwa na mawazo.
Yani anafikiria ile ya hali ya naenda.
Jikubali, yani kwa mtoto wa kiume ambaye unatuangalia kupitia E_LIVE, jikubali. Yani ukiwa na muda ya kumwambia mtu kitu, usianze kujifikiria mara mbili
Kabisa. Usianze
Ni
mbili.
kujifikiria kwamba
kweli.
Unajua sometimes mimi kuna mtu aliniambia hivi, wasichana wanapenda mtu ambaye ana confidence.
nitaanzaje. Kabisa.
Ehe.
Yaani mtu ambaye yani hajishauri, anafika direct Lydia 1 2 3. Kwa hiyo
Sio ona gari sijui.
Aha, watu kupendi kwa ajili ya gari yako.
Mtu yani anaangalia the way ulivyo, cha pili, au anaangalia kwamba huyu mtu nikimwambia kitu fulani atanisaidia kwa kiasi gani, au
Confidence yako iko wapi? Au unakuta mnatoka labda mnaenda sehemu, mnafika sehemu sasa, labda mmeenda kwenye event, kuna kaka wengine wamependeza, wamevaa dress code.
Yeah.
Yanaanza, baby, unajua ile shati langu.
Nimenunua Dubai.
No, hatujanunua Dubai. Baby, unajua ile shati langu, ujue nilikuwa nataka nivae shati fulani, nimetafuta silioni, kaona wenzake wao wamependeza.
Ehe.
Unaweza
Kwa hiyo akaona kama unaweza sijui ukamchukuliaje. Ehe, kwa hiyo anaanza kusema Yaani wewe umetoka umeenda sehemu na mtu kwa upande wa vulana.
ni kitu cha kushangaza. Umesikia Mariam?
Yaani relax ndio umetoka hivyo. Yaani relax tu. So unaanza baby, unajua ile shati, kuna shati yangu nilikuwa naitafuta sijaliona, sijui umeme ukakatika, sijalinyosha, nikavaa tu hii t-shirt.
Shati limeungua.
Yaani hivyo. Yaani kwa yani kikubwa ni kujikubali kwa upande wa watu wote.
Na mimi nilijua kwamba kila siku mwanaume ndo anakuwa na confidence zaidi kuliko mwanamke.
Mama, kuna wanaume hawana confidence.
Ah. Wapo kibao.
Yaani unaweza ukashangaa unakutana hata na kibaka anakimbia. Yeah, yani niko hivyo. Mtazamaji wa E_LIVE, tulikuwa tukizungumza mada yetu ambayo inasema kwa nini watu hawajikubali.
Ajikubali
Yeah.
Na kama umeweza kusikia ni vitu vingi sana na natumai wamejifunza
Kabisa.
kabisa, lakini kikubwa ni kujiamini.
kutokana na kujiamini.
Kikubwa ni kujiamini, ndio kitu cha msingi.
Yani jikubali the way you are wanasema.
Yeah.
Hata kama una kitu.
Yani kama we ni mweusi, jikubali na rangi yako. Usianze kuhangaika na chemical eti ubadilishe rangi ili sijui uonekane, sijui uwe mweupe, no.
Sijui ung'ae, scrub kibao.
Unahisi mimi nikivaa nguo fulani napendeza, na umetoka nyumbani umejikoki, umevunja kabati.
Yeah.
Yani tembea na amani tu. Yani hata ukikutana na mtu uko vipi, ji appreciate ni wewe, kwa sababu huwezi kubadilika kwa wakati huo.
Bali endelea kujiona wewe ndio umependeza.
Ushafika eneo la tukio.
Umeshafika kabisa, ndio wewe jua kwamba
Ehe.
Lazima kuna kitu ambacho umemzidi yule, hata kama unaona
umeshafika eneo la tukio.
Na kikubwa mimi na Lydia, Lydia atabaki kuwa Lydia na Mariam nitabaki kuwa
amekuzidi kitu fulani. Ehe.
Utabaki kwa Mariam.
Mariam.
Eh.
Kuna kitu ambacho mimi nakifanya Lydia hawezi kukifanya, na kuna kitu ambacho Lydia anakifanya mimi siwezi kukifanya.
Eh.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni mada yetu ya leo. Moja kwa moja mimi naona tuingie kwenye upande wa fashion.
Yeah, sasa hivi tukiingia kwenye upande wa fashion.
Yeah.
Fashion, unajua kwamba sasa hivi Mariam, yani tukizungumzia kuhusu fashion ni yani kitu ambacho kikubwa sana na kimetrend sana sasa hivi.
Yeah.
Ukisema kikubwa ni kweli, kwa sababu maisha sasa hivi kila kitu kinaendana na fashion.
Yeah.
Kuanzia kuvaa, kula, mpaka yani mazingira unayoishi ni fashion, yeah.
Yani tuseme mazingira, kila kitu jinsi vilivyo.
Ni fashion, lakini kwa fashion ya sasa hivi ni vitu vya zamani ndio vya nyuma ndio vinakuja vinarudi
Vinakuja sasa hivi.
Vinarudi tena.
mbele, inakuwa sasa fashion. Yani old inakuwa gold, ndio maana wanaitaga old is gold.
Okay.
Kwa mfano kama vile kuna pochi zilizoingia za kuvaa hapa, za belt za kuvaa hapa kiunoni, za kiunoni.
Zinakuwa hapa tu ya.
Hiyo ni fashion ya miaka ya nyuma sana, nadhani kama ni kuwepo au ulikuwepo.
Lakini mi nakumbuka unavyosema hiyo old is gold, nazidi kupata picha kwa sababu mi napenda kujitolea mfano mi mwenyewe. Kwa mfano unakuta sometimes umeenda huko umechagua mwenyewe nguo yako, labda suruali yako umevaa. Mi ukitoka mamangu anakuambia, yani hizo nguo tulikuwa tunavaa sisi zamani. Kwa hiyo yani umehangaika, umeitafuta, umeipenda, anakwambia Even mamangu ashaniambia zamani na sisi tulikuwa tunaacha mabega hivi, lakini sisi ndo tunaona ni fashion ambayo inakuja, kumbe ni fashion za
Ehe. Hata hii ilikuwa ni ya zamani. Yeah.
Ni fashion ambayo ya zamani, na ukiangalia hasa fashion hizo zinarudi kwa sehemu gani?
zamani zinarudi.
Kwenye mishono ya nguo, hasa kwa nguo zetu za
Okay, lakini hapa tulikuwa tukizungumzia zile begi kama alivyosema Lydia, begi ambazo siku hizi unakuta mtu unavaa, yani inabidi siku mtu aje nayo hapa ili tumuoneshe mtazamaji.
Ehe. Yeah, lazima atakuja nayo.
Zile begi unakuta mwingine anavaa hapa, yani kavaa kapendeza kama hivi ana kibegi chake hapa.
Ehe. Au mwingine anavaa hapa hivi.
Mwingine anakuwa imepita hapa, yani unavaa design tofauti tofauti, ambapo zamani walikuwa wanavaa wale watu unakuta labda mtu anauza chips, anaweka hela
Yeah. Ehe.
au
Mama chinga
zake
anafanya
machinga
machinga ya lakini
biashara yoyote.
ndio anavaa.
sasa hivi ndo Fashion ambayo ina trend sana, ina kiki niseme karibia dunia nzima, celebrity wengi.
Yes. Hata pia kwenye maharusi unaona watu wanavaa zile suruali zinafika hapa vimodo, afu hawavai soksi, wanavaa na viatu hivi ndio ita skuna sijui.
Okay, kikubwa hiyo ndo fashion ambayo ina trend sana karibia dunia nzima.
Yeah.
Swala zima la vibegi, ukiangalia kuna celebrity wengi sana ambao wanaendana na fashion hiyo. Hata hapa kwetu nchini Tanzania tumewaona wengi.
Wapo.
Mimi nilibahatika kumwona Goodluck Gozbert.
Ah.
Alikuwa amevaa ana perform gospel. Unajua eh? Kwa hiyo nikaona kumbe ni kitu ambacho kila mtu anaweza akakifanya.
Oh. Okay.
Sio kwa umeokoka au unaimba gospel basi huwezi ukahusika na fashion.
Hauwezi ukafanya kile kitu.
Fashion ndo kila kitu.
Kumbe hadi kwa wakaka wanavaa hiyo. Mimi niliona sana sana kwa wadada.
Yo, no. Hadi wakaka.
Hey.
Yaani unamkuta mkaka
Yaani kiujumla ni fashion.
Hasa mdada mkaka anapendezaje kuweka hapa?
amevaa.
Sio kwamba ile ya hapa ndo anapenda. Mimi nimeona ya wakaka, mkaka anavaa anaweka ya hapa.
My dear, hujaona mkaka akivaa ni anapendeza. Mfano mzuri tukimzungumzia Masterpiece, ila sitaki kumzungumzia sana kwa sababu kuna segment yake ambayo inafuata.
Eh. Eh.
Ni mtu ambaye anaenda sana na fashion. Yaani anaimba gospel lakini ana fashion nyingi sana.
Yeah, hiyo ni kweli.
Kwa hiyo ukimtazama huyo unaweza ukabadilika vitu vingi.
Hii ni kutoka Tanzania hadi duniani kote. Kampuni ya Kitanzania ya Grace Products Limited yenye uzoefu zaidi ya miaka 10 katika uzalishaji wa vipodozi vya asili na ubora wa hali ya juu. Sasa kwa kuendelea kuthibitisha hilo, tunakuletea bidhaa zifuatazo: Grace Zoazoa Manjano Soap, Grace Zoazoa Honey Soap, Grace Organic Lotion Garlic and Honey, Grace Organic Lotion Zoa Zoa, Grace Organic My Baby Gardener, Grace Avocado Hair and Body Gardener, Grace Organic Facial Polish, Grace Herbal Shampoo and Conditioner, Grace Liquid Soap, Grace Disinfectant, Grace Zoazoa ya meno ya watoto pamoja na ya wakubwa. Bidhaa hizi zinapatikana kwenye maduka yote ya vipodozi na dawa nchi nzima. Grace Products is the way to go.
Mtazamaji wa eLive, natumai unazidi kuburudika kutokana na kipindi hiki ambapo umesikia fashion, lakini vile vile ulisikia mada ambayo tulikuwa tunasema kuhusiana na kwa nini watu wengi wanakuwa hawajikubali.
Hawajikubali. Yeah.
Lakini bila kupoteza muda, hii ni time ya top action. Bwana bwana. Ikifikaga sehemu hii, yani ikifikaga sehemu hii, kimoyo changu basi kinakuwa
Top action. Na natumaini hata mtazamaji anatutazama anataka kujua leo top action itakuwaje.
Aha. Okay, kwa kuanza mi hapa nina vikaratasi ambavyo nimevishika hapa mkononi. Nitaviweka hapo chini. Alafu tunaanza na Sarafina. Uchague utuambie umekutana na kitu gani, tutarudi kwa Lydia, alafu wa mwisho nitakuwa mimi. Au mimi nifanye wiki ijayo.
Na leo.
Tunaendelea.
Okay, poa, ngoja tuanze. Unaruhusiwa kuchagua chochote. Sio kwa sababu kimeka.
Mi ndio hicho na ambacho nilichokiona.
Okay, Sarafina, tupo kwenye segment ya Top Action na Sarafina ndo anaangalia kakutana na nini kwenye vikaratasi hivi.
Bwana, top action niliyokutana naye kabla sijaombea mtazamaji, lakini ni kidogo inanifurahisha. Napenda tu nikujuze tu moja kwa moja kwamba top action ya leo nimeambiwa niongee Kiingereza japo kidogo. Ni top action ambayo yenyewe inanifurahisha. Yeah. My name is Sarafina Maxi. I'm come from Manzese, Argentina. So for now I'm a Top TV. Yeah.
Jamani, Sarafina, natamani ningepata iko cha kwako.
Basi ndo kama hivyo Mariam na Lydia. Top action yangu ndo imeisha.
Okay, mtazamaji wa eLive, natumai utakuwa umeenjoy sana kutokana na Top Action ya Sarafina ambaye amekutana na karatasi imwambia aongee Kiingereza japo kidogo tu, na Sarafina ameweza kutuambia anatokea Manzese Argentina. Kwa hiyo mimi natumai utakuwa umeburudika. Bila kupoteza muda tuingie kwa Lydia sasa.
Ah, usicheke.
Lydia, iko cha kwangu.
Mtazamaji, huyu ndo Lydia bwana. Sasa hivi ndo anaingia katika wakati wa top action.
Aha. Hem, tusomee top action yako inakwambia kitu gani?
Tuambie, yeah.
Mi ndo Lydia na top action yangu ya leo naniambia niimbe kama Bahati Bukuku.
Kazi kwako. Aha.
Hizi nyakati za mwisho Ndugu zangu sijui. Yaani mimi nyimbo za Bahati Bukuku sizijuagi.
Lakini ndio ilikuwa top action yako.
Yeah, hiyo ndio ilikuwa top action.
Nimejitahidi.
Kikubwa umejitahidi. Sidhani kama mimi ningeiweza. Okay, mtazamaji wa E_LIVE, huyu alikuwa ni Lydia ambaye amekutana na karatasi ambayo inamwambia aimbe nyimbo kama Bahati Bukuku.
Bahati Bukuku.
Kama mnavyofahamu Bahati Bukuku unajua na sauti yake unique.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa unataka kuimba nyimbo zake lazima ujipange. Ila sasa mimi naomba niwaambie kitu kimoja.
Kabisa, tena unatakiwa ujipange vya kutosha.
Mimi naomba
Hapana.
Chukua top action yako.
Kimebaki cha kwako. Chukua ili tujue na wewe unafanya nini.
Mimi
Yeah.
jamani jamani. Mungu nimekosa nini mimi afu weza atanikoma. Mtazamaji wa E_LIVE.
Tunaomba tusome wote, usije ukatuambia vingine.
Yaani hii yangu sitaki kutoa taarifa. Ila tu kabla ya kufanya kitu chochote, yani kabla ya kuambia nimekutana na kitu gani mtani au majanga yapi mtani, mimi ningependa niwakumbushe kitu kimoja. Unajua kuna siku moja nilitoka. Kuna sehemu nilikuwa nimeenda. Si unajua outing, nilikuwa na marafiki nikawa nimetoka. Sasa na kawaida moja, dadangu kichelewa kurudi nyumbani akufungulii mlango. Yaani akufungulii mlango kaida yake. Kwa hiyo siku hiyo mimi nimetoka, nikajua kabisa leo sifungulii mlango. Ila sasa wakati tuko kwenye party, rafiki yangu akaniambia, Mariam, mimi naomba niondoke na wewe nyumbani kwenu. Nikamwambia sawa, ila sikumwambia kwamba mimi sifunguliwa nini mlango. Kwa hiyo tulipofika pale, tumefika nyumbani, namgongea dadangu. Kama anisikii, ananisikia lakini kama anisikii.
Ausikii.
Nagonga nagonga. Namuita akaniambia usinisumbue. Ni usiku saa 6 lakini ananiambia nisimsumbue. Kwa hiyo it means nibaki wapi? Nje.
Nje.
Nikamwambia dadangu, samahani, niko na mgeni naomba nistiri. Mgeni wapi analala wapi? Akaamka akachungulia dirishani, akamkuta kweli mgeni. Akaniambia hivi, na una bahati, upo na nani? Upo na mgeni.
Mimi nikajua kwamba amemchukua tu yule mgeni ameingia na ndani afu amekuacha nje.
Yaani niliponea chupu chupu kwa sababu ya mgeni, umeona? Kwa akaniambia ni una bahati. Isingekuwa huyu mgeni, yaani leo ulikuwa unalala nje. Mi nisiendelee kwa sababu top action yangu inaniambia toa kichekesho ambacho watacheka. Si mmecheka wote. Maliza.
Mimi sijacheka. Mimi nimejiforce sijacheka. Nimecheka.
Imeniambia toa kichekesho ambacho watu watacheka.
Aka. Basi mimi sijacheka.
Ndio nimeshatoa.
Ndio umemaliza.
Nimemaliza. Twende break fupi, nikirudi Sarafina anataka tuambie.
Hii ni kutoka Tanzania hadi duniani kote. Kampuni ya Kitanzania ya Grace Products Limited yenye uzoefu zaidi ya miaka 10 katika uzalishaji wa vipodozi vya asili na ubora wa hali ya juu. Sasa kwa kuendelea kuthibitisha hilo, tunakuletea bidhaa zifuatazo: Grace Zoazoa Manjano Soap, Grace Zoazoa Honey Soap, Grace Organic Lotion Garlic and Honey, Grace Organic Lotion Zoa Zoa, Grace Organic My Baby Gardener, Grace Avocado Hair and Body Gardener, Grace Organic Facial Polish, Grace Herbal Shampoo and Conditioner, Grace Liquid Soap, Grace Disinfectant, Grace Zoazoa ya meno ya watoto pamoja na ya wakubwa. Bidhaa hizi zinapatikana kwenye maduka yote ya vipodozi na dawa nchi nzima. Grace Products is the way to go.
Mtazamaji wa Entertainment Live, natumai unazidi kuburudika kadri muda unavyozidi kwenda.
Unavyozidi kwenda.
Umeweza kusikia mada ambayo ilikuwa inasema kwa nini mtu ajikubali. Lakini vile vile kaweza kufurahishwa na top action.
Na top action.
Kuna wengine hapa wamekutana na Bahati Bukuku. Wengine Kiingereza.
Lakini pia tukakabidhiwa Kiingereza ambapo wengine hatuwezi.
Kwa hiyo
Tumeweza kujua pia na fashion.
Lakini vile vile mimi namwambia akae tayari kwa vipindi vingine kwa sababu siku inaweza tukakutana na ongea Kinyakyusa. Hapo sasa sijui itakuwaje, lakini sasa hivi tunaingia kwenye segment ya Song of the Day.
Of the day. Ting.
Yani inakuwa ni nyimbo ya siku ambayo tumechagua na tunatumai itakuburudisha na kukufanya, yani tunagusia kwenye muziki, lakini upande kuna fashion, yani muziki ambao una trend na ambao unaweza ukapigwa, yani ukawa na ile vibe, yani na maneno yake pia kama ulikuwa yakakupa nguvu.
Yakakuelimisha pia yakakuburudisha kabisa.
Unajua mi tumzungumzie kwenye Song of the Day leo tuko na Masterpiece.
Oyo.
Ni msanii kutoka Kenya huyo
Masterpiece kutoka nchini Kenya, jirani zetu. Mi napendaga ule msemo, nisiseme kutoka Kenya, yani siku hizi mi napenda
kabisa, pia ni ndugu
Nchi jirani, ni nchi jirani.
Masterpiece kutoka 254. Yani kutoka 254 go nchini Kenya. Masterpiece ni msanii wa nyimbo za gospel na ameanza kuimba toka akiwa mdogo na mpaka sasa anafanya gospel ya. Lakini mi ninachokipenda kutoka kwa Masterpiece ni msanii ambaye anaenda na fashion.
So.
Nywele zake.
Nimependa ile ni bridge ile.
Yani yeah, anaekaga rangi sometimes blue, sometimes pink, sometimes yani anafanya vitu vingi.
Tofauti tofauti ambavyo yani vitafanya watu viwavutie ili kutazama ngoma zake.
Yani ya kwa sababu ukiwa msanii unataka uwe na muonekano wako. Unajua sio leo Sarafina unaimba lakini kuanzia muonekano wako wote ni kama mimi. Kwa hiyo ni hakuna tofauti.
Yaani kwa muone
Unataka uwe na kitu different ambacho kitafanya watu wakiona tu, ah, yule ni Masterpiece.
na kwa muonekano wake, kwa muonekano wake kwa nyimbo anazoziimba huwezi ukadhania.
Yule ni Sarafina.
Utasema huyu haimbi gospel. Kwa the way anavovaa nini, ananyuka, anavovaa afu na ile bridge nini, hauwezi ukasema,
Yeah. Okay,
Yani
utasema
Masterpiece amekuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri kwenye gospel na ana inspire watu wengi kuanzia video yake, kuanzia dress code, kuanzia mpaka muonekano wake.
kajiweka mtu wa kawaida.
Amekuwa ni mtu ambaye ukimwangalia unazidi kutamani kumfahamu kuhusiana na yeye na kufahamu nyimbo zake zaidi. Lakini Song of the Day imeangukia Masterpiece kama nilivyokuambia, na nyimbo yake inasema Nimekubali.
Nimekubali.
Hii ni nyimbo ya gospel ambayo mimi nimependa mule Masterpiece anacheza shakushaku. Unajua? Anasema nimekubali. Nimekubali. Sio mzuri sana kwenye kuimba ila yani kutokana na nafuatilia sana muziki wa
Yani staili zake ya.
Yaani swaga tu
gospel yao.
Kutokana na staili zake na hajali kwamba eti ngoma hii ya gospel labda nicheze staili ambayo inaendana na
zitakufanya upate hata viewers. Swaga tu yani. Alafu yeye ana swaga.
Okay, kabla hatujaondoka mtazamaji, twende ukatazame nyimbo ya Nimekubali kutoka kwa Masterpiece from 254.
muziki wa gospel. 4.
Alright. Masterpiece. Ajegede. Hold on. Kwako natulia kama mtoto, kwako nimewahi kama loto, niwe na kakitu au msoto, sicheki kulia kushoto, zina come through zangu ndoto, kukuwacha ngumu kakokoto, mini wa Yesu siko soko, kwake nina interest kamkopo. Oh, we ni mwema, leo watatibiti. We ni mwema, leo watatibiti. Nimesikia wakisema kuwa we ni mwema, nimekubali. Nimesikia wakisema utatenda ukinena, nimekubali. Nimekubali, nimekubali, nimekubali. Oh, na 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 na, nimekubali, nimekubali, nimekubali. Ooh, yeah. Pause. Somebody call Masimasika, atakushoye ni mwema. Na umuweke kwa loudspeaker arudie tena. Sitabonga juu ya viwete, walishatembea. Sitabonga juu ya mapepo, tulishakemea. Oh, we ni mwema, leo watatibiti. We ni mwema, leo watatibiti. Nimesikia wakisema kuwa we ni mwema, nimekubali. Nimesikia wakisema utatenda ukinena, nimekubali. Nimekubali, nimekubali, nimekubali. Oh, na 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 na, nimekubali, nimekubali, nimekubali. Ooh, yeah. Masterpiece nimekubali. Masterpiece nimekubali. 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 Oh, na na, nimekubali. Nimesikia wakisema kuwa we ni mwema, nimekubali. Nimesikia wakisema utatenda ukinena, nimekubali. Nimekubali, nimekubali, nimekubali. Oh, na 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 na, nimekubali, nimekubali, nimekubali. Ooh, yeah. Nimesikia wakisema kuwa we ni mwema, nimekubali. Nimesikia wakisema utatenda ukinena, nimekubali. Nimekubali, nimekubali, nimekubali.
Ndo nyimbo ya Masterpiece
Masterpiece.
Yeah.
inafahamika kwa jina la Nimekubali.
Nimekubali
Nimekubali.
Natumai hata wewe umekubali.
kabisa.
Nimejikubali na nimekubali.
Yaani umekubali. Kwanza
Nimekubali na nimejikubali.
mada yetu ilikuwa inasema kuhusiana na issue zima ya kujikubali.
La kujikubali.
Ehe.
Tumerudi kwenye fashion kuhusiana na vibegi ambavyo vina trend, lakini pia Masterpiece naye ni mtu ambaye ni mmoja wapo anavaa hivyo vibegi sana.
Yeah. Yeah.
Lakini vile vile tulikuwa tuna Top Action ambapo tumefanya vitu vingi, na mwishoni kabisa umesikia Song of the Day kutoka kwa Masterpiece wa 254, majirani zetu wa Kenya, akikwambia nimekubali.
Akikwambia nimekubali.
Yani amekubali. Amekubali kuwa Mungu ni mwema. Yani amekubali. Haina ubishi. Unajua kuna vitu vingine yeah, so Mungu ni mwema, Lydia unabisha.
Sio vya kubisha.
Sasa unabishana naye wa nini wakati inajulikana kabisa Mungu yu mwema?
Yaani, yeah, ndio maana nikakwambia hivi, kama yeye Masterpiece alivyosema amekubali, yani kakubali.
Yaani utaonekana ni mtu ambaye wa kushangaza sana.
Yani kakubali kirahisi. Kwa hiyo ukikutana na mtu anayebisha, yani unaweza kumtafsiri mara mbili mbili.
Yaani hakuna namna. Kwanza unabishana naye wa nini?
Kwa nini sasa unaachana naye?
Okay, hiyo ilikuwa ndo nyimbo ya Nimekubali kutoka kwa Masterpiece wa 254, na hii ni E-Live, yani Entertainment Live.
4
La.
Inakuburudisha na kukuelimisha. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel kwa kuandika Top Television TZ,
Top Television
TV,
lakini vile vile kwenye social network nazungumzia Instagram,
Facebook.
Facebook,
Facebook, Top TV TZ, utaweza kusikia vitu vingi sana. Lakini vile vile na mimi bwana kwenye Instagram yangu official Mariam_TZ.
Ndio tuambie. Yeah, wamekupata.
Nyinyi
Lydia Caesar Masisi.
okay.
Bas, unaenda kaandika tu Lydia Caesar Masisi.
Mi utanipata kwa jina la Sarafina Customers.
Okay, ulikuwa ukiangalia hii live ni kipindi ambacho kimekuburudisha lakini kinakujia kwa udhamini mkubwa wa Glace Products Limited.
Grace Product.
Ni watengenezaji wa bidhaa za asili kabisa ambazo hazina kemikali. Mimi mpaka naona sasa hivi hatuna la ziada. Time kama ina.
Ni kweli.
Tupishe na vitu vingine viendelee Top TV.
Yeah.
Okay, tukutane tena muda na wakati mwingine. Ulikuwa na mimi naitwa Mariam au Official Mariam pamoja na
Lydia Caesar Masisi au aka King JR. Kuna She King, sio kwamba kuna king wanaume tu, hadi wanawake kuna She King.
She King.
Shiking.
Yeah.
Wewe
Mi Sarafina Maxi.
Female King.
Yeah.
Wewe acha.
Hujakosea.
Na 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 nimekubali.